Leo nataka niwaambie sifa za mke mwema. Kwanza, mke mwema anatoka kwa Mungu, anatoka kwa Bwana. Hey, ni kwa Bwana tu na kwa Mungu, sio sehemu nyingine. Na sifa ya pili ya mke mwema, haruhusiwi kukwepa ngumi ya mume wake, hata iwaje. Yaani hata ngumi itume kiasi, iwe nzito kiasi gani, ipigwe mdomoni, ipigwe shingoni, ipigwe kifuani, ipigwe wapi, haruhusiwi kukwepa ngumi ya mume wake. Mmenielewa wanawake? Mmenielewa? Sio mke mwema kupika tu chakula tu, yaani unajua kupika chakula, unajua sifa mke mwema. Hata sisi wenyewe tunajua kupika chakula. Usichanganye eti mke mwema anajua kupika chakula, hawa
No, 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 no.
haujui kuosha nani. Vitu vingine bwana. Mke mwema hutakiwi kukwepa ngumi ya mume wako, unakoma nayo. Hii unakoma nayo sasa, unakwepa ngumi ya mume wako ili iweje? Akiumia, akipiga ukuta, unataka aumie? Haya, atatafuta na hela akiumia. Akivunjika mkono. Yaani wanawake wengine bwana, hutakiwi kukwepa ngumi ya mume wako, koma nayo. Nzito kiasi gani? Mbona vitu vingine mnakomaa navyo hata kama vikubwa kiasi gani mnakomaa navyo. Sasa ni vitu gani hapo mnakomaa navyo? Nitawachanganya watu hapa, ngoja niache.